E bwana, mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul Diamond Platnumz siku ya Oktoba 29 amefanikiwa kukutana na mzee Ramadhani Mrisho Kasawa. Huyu ni mzee maarufu sana ambaye alitrend hivi karibuni na alifanyiwa interview, na moja kati ya interview ambayo alikuwa akizungumzia ni kwa namna gani ambavyo alifilisika baada ya kuwa na utajiri mkubwa. Sasa Diamond akasema kwamba namtafuta huyu mzee nitamsaidia. Maarufu kama Mzee Makosa, ambaye alitamani kukutana naye baada ya kutazama mahojiano yake yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii akielezea namna alivyofilisika kutoka kwenye utajiri mkubwa aliokuwa nao. Diamond kutokana na kuguswa na mahojiano hayo ya Mzee Makosa akatamani kukutana na kuzungumza naye pamoja na kukutana naye akazungumza naye pamoja na kumshika mkono kwa chochote kile ambacho atakuwa nacho amejaliwa. Hivyo mapema ya Oktoba 29 ameweza kukutana naye na mzee huyo maarufu kutokea mkoani Iringa, ambapo licha ya kupata wasaa kuzungumza naye kuhusu maisha, lakini pia ameweza kumshika mkono kwa kumpatia kiasi cha shilingi milioni 10. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa mzee huyo alifanya mahojiano na kina Baba Levo na akasema kwamba kiasi hicho cha pesa yeye atakwenda kukiwekeza zaidi, na lakini mengineyo ni kwamba ataweza kupanda miti, kwa sababu kilichoshangaza zaidi ni kwamba huyu mzee ni maarufu sana kwa kupanda miti kule Iringa na kugaia watu katika kila kaya. Kwa hiyo alisema ataenda kupanda miti, na nyumbani kwake alipokuwepo kuna project ambayo kwake iligoma, na alishaita wataalamu wakapima yale maji kuvutwa pale inahitajika mita 12. Kwa hivyo milioni 12 zinahitajika, na yeye ana milioni 10, na anasema huo ndo wakati ambao atakwenda kutekeleza mradi huo. Lakini akiwa hapo hapo Baba Levo alimpa shilingi 100,000. Moja kati ya sababu ambazo zilimfanya afilisike ni namna ya kutokuendesha biashara zake katika misingi iliyo bora, kwani alizungumza kwamba yeye alikuwa na wanawake wengi na wanawake alikuwa anawapachika kwenye miradi yake mbalimbali, unakuta shule, unakuta hospitali, unakuta mradi huu, lakini miradi ikaanza kugoma taratibu kwa kutokuwa na uwekezaji watu sahihi, kwa sababu pesa zilikuwa zinachukuliwa pale na wale wanawake zilikuwa hazipeleki katika malengo sahihi. Hiyo ni moja kati ya sababu walizosema, na serikali ikamkuta akawa na kodi nyingi, ikasema kwamba itaifisha mali zake ili iweze kulipa hizo kodi ambazo anadaiwa. Huyo ndo Mzee Makosa, na Diamond amemsaidia mkurugenzi huyo wa Wasafi Media kwa kiasi hicho.